Atukuzwe.
Amina.
Karibuni katika masaa haya mchana. Endelea kusikia neno la Mungu wetu. Nitakwenda na ujumbe wa saa ya hukumu. Tunamshukuru Mungu kwa kutuhifadhi toka jana, ametutunza mpaka leo na ameendelea kunena nasi kupitia watumishi wake kuanzia vipindi vile vya asubuhi, vipindi vile ambavyo katika mikutano hii tumekuwa navyo tukisikiliza neno lake, na yeye ndiye anayetukuzwa kwenye mikutano hii. Mungu wetu amekuwa akinena nasi kutoka kile kitabu cha Danieli na Ufunuo, ambako ndiko waandaaji wa mada hii waliongozwa kwayo katika Danieli na Ufunuo. Leo ni sehemu ya tatu na ya mwisho katika mikutano hii katika mfululizo wa hii mada tuliyoanza jana, silaha katika pambano kuu. Tulianza na ile ambayo Mungu ametuhakikishia kutupatia ushindi, neno lake. Tulisoma Ufunuo 12 mstari wa 11, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Na tukaona Ufunuo sura ya 6 na mstari wa 9, ikaona roho zao waliochinjwa chini ya madhabahu, wale watu wakamshikilia Mungu hata mauti ilipowafika. Lakini tukasoma Ufunuo 20 mstari wa 4, wanafufuliwa wakati Yesu anapokuja mara ya pili. Wale waliochinjwa kwa ajili ya neno na ushuhuda wake wakawa hai, wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000. Neno tuliona ndio linalotutakasa katika Yohana 17 mstari wa 17. Neno ndilo tukiliweka moyoni hatutamtenda Mungu dhambi, katika Zaburi 119 au mstari wa 11. Neno ndio linasafisha njia ya kijana, Zaburi 119 na ule mstari wa 9 wa 7. Neno ndio taa na njia na mwanga wanaosafiri katika safari ya imani, Zaburi 119 na mstari wa 105. Neno ndio linatufanya kuwa kiumbe kipya na tuzaa mara ya pili, katika Petro 1 mstari wa kwanza na mstari wa 23. Neno watakase kwa ile kweli. Na neno hilo ndiye Yesu Kristo katika Ufunuo sura ya 19 na mstari wa 13. Analo jina neno la Mungu. Tukiwa na hiyo silaha tutavuka vizuizi vyote vya adui na tutatokea tukiwa washindi. Tulishike neno na neno peke yake. Mengine ni maneno ya wanadamu, hayana msaada kwetu. Neno peke yake. Na tukaona hilo neno ndiyo Yesu huyo. Neno walipewa Waisraeli kwa kielelezo cha mana, wakabeza, wakasema tuna kinai chakula hiki kidhaifu. Tuliposoma ile kitabu cha Hesabu 21 na ule mstari wa 5 na mstari wa 6, wakafa kwa nyoka wenye sumu kali kama moto. Neno hilo ndo tunaambiwa katika Zaburi 78 mstari ule wa 23, 24, 25.
Mungu aliwapatia chakula, chakula cha mashujaa. Neno hilo ndio tunalosoma katika Injili ya Yohana sura ya 6 mstari wa 31 mpaka 35. Neno hilo ambao ni Yesu Kristo pekee, kielelezo chake. Neno akafanyika mwili akaketi kwetu, Yohana 1 mstari wa 14. Neno peke yake, hiyo ndio imebaki kuwa silaha kwa watakatifu. Neno, Paulo anawaandikia Waefeso, simameni hali mmejivika kweli viunoni, Waefeso 6 mstari wa 14. Neno la Mungu, neno la Mungu. Neno hilo ndio linatuonyesha Yesu Kristo ni nani, mwana kondoo achukuaye dhambi ya ulimwengu, mwana kondoo aliyechinjwa. Neno. Lakini jana jioni tukaona sehemu ya pili ya silaha katika pambano kuu. Hapa tuliwekwa wazi kupitia neno. Shetani ni mshitaki wa ndugu zetu mchana na usiku. Tulisoma Ufunuo 12 mstari wa 9 na wa 10. Audanganyaye ulimwengu ni mshitaki wa ndugu zetu. Petro ya kwanza 5 mstari ule wa 8. Yeye kama simba ungurumaye antafuta mtu aweze kummeza, mshitaki wa ndugu zetu. Na Yesu akamsema katika Yohana 8 mstari wa 4, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi na tamaa za baba yenu ndizo mzifanyazo. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, halafu ni mwongo, hana kweli ndani yake, na ni baba wa uongo. Kwa hivyo anadanganya, ni mwongo huyo. Ndiposa tukasoma kwamba katika jambo ambalo Yesu alitahadharisha wakati wa mwisho, joka wa Ufunuo 12 anapingana na uzao wa mwanamke, wazao wa kanisa waliosalia, wazishikao amri za Mungu na ushuhuda wa Yesu. Tulipokuwa tunafuatilia Ufunuo sura ya 12 na ule mstari wa 17, ana vita na watoto wa mwanamke aliyesalia. Watoto wazao hawa wametoka baada ya dhiki kuu. Na leo jioni Mungu atatupeleka katika neno nyeti kabisa. Tunaposikia dhiki, tunasikia dhiki kuu ni kitu gani? Lakini Mungu wetu anataka tueleze kwamba mbinu ya mwisho ya mwisho mwisho anayetumia Ibilisi ni udanganyifu. Yaani hatari haiko kwenye serikali. Hatari haiko kwa wanasiasa. Hatari iko katika hali ya kidini. Yaani kwenye Ukristo ndio kuna utapeli kuliko wao wote, udanganyifu kuliko. Kwa sababu Yesu alipokuwa anajibu lile swali la Mathayo 24 mstari wa 3, tuambie hayo mambo yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Jibu la Yesu mstari wa 4 ilikuwa ni hili: angalieni mtu asije akafanyaje? Akawadanganya. Yaani kitu cha kwanza alichoanza nacho, dalili za kuja kwake na za mwisho wa dunia ni udanganyifu. Kisha akasema ule mstari wa 5, msomaji hebu rejea tena hapo. Kitabu hiki cha Mathayo 24 na mstari ule wa 5, walipowaambia angalieni msije mkadanganywa, akasemaje mstari wa 5?
Ndio. Anasema mstari wa 5, hata bwana harusi alipokawia.
Anasema Wewe.
Mathayo 24.
Sasa bwana harusi anatokeaje hapo? Hiyo ni Mathayo 25 hiyo.
Kwa maana watatokea makristo wa uongo.
Watatokea makristo wa uongo.
Ndio.
Aha.
Na manabii wa uongo.
Na manabii wa uongo.
Nao watatoa ishara kubwa na maajabu.
Watatumia ishara na maajabu.
Wapate kuwapoteza kama yamkini.
Aha. Naam.
Hata walio wateule.
Hiyo ni fungu la ngapi umesoma?
24 hiyo hiyo.
Sio fungu la ngapi?
Ni 24 fungu la 24.
Tafadhali bwana, fungu la 24 linasema hivi. Umekuaje leo?
Narudia.
Umekutwa eh?
Narudia.
Nimesema soma mstari wa 5.
24 mstari wa 5.
Kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu
Wengi watakuja kwa jina la Yesu wakisema,
wakisema, mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi.
Yaani udanganyifu kwa jina la Yesu, watadanganywa wengi. Mstari wa 11.
Na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi.
ndio Watatokea na kudanganya wengi. Mstari wa 23, 24, 25, Mathayo 24. Biblia inasema nini?
Wakati huo mtu akiwaambia, tazama, Kristo yuko hapa, au yuko kule, msisadiki, kwa maana watatokea makristo wa uongo, na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu,
Akiwaambia, ama yuko kule, usiwaamini, ndio Makristo wa uongo, manabii wa uongo, watatumia ishara kubwa na maajabu,
wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
yamkini Hata walio wateule.
Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele.
Tazama, nimekwisha watahadharisha mapema.
Basi wakiwaambia, Yuko jangwani, msitoke, Yumo nyumbani, msisadiki, kwa maana
ndio wakiwaambiaje? Yuko jangwani, usiende. Wakiwaambia yuko nyumbani, usiwaamini, Hoja shia hapo. Udanganyifu na udanganyifu leo ndo tunaingia ile sehemu ya tatu, ambayo sehemu ya kwanza tulikuwa tunaangalia kushitaki. Kushitaki kivipi? Kuchafua tabia ya Mungu kwa wanadamu, kwamba Mungu sio mwema ndio maana unaumwa. Mungu sio mwema ndio maana hujapata ndoa. Mungu sio mwema ndio maana hujaongezeka sana kiuchumi. Mungu sio mwema ndio maana hujapata watoto. Mungu si mwema ndio maana hujapewa kazi, ndio maana hujapanda cheo, ndio maana hujawa ina hiki. Hiyo ndio ilikuwa udanganyifu wake wa kwanza. Lakini tukasoma Mungu ni mwema kwa watu wangapi?
Wote.
Hiyo ndiyo kitabu cha Zaburi 145 na mstari wa 9. Bwana ni mwema kwa wakati wangapi?
Wote.
Wote. Alitumia gia hiyo, dhambi ikaingia ulimwenguni, akamshawishi wa kudharau neno la Bwana. Ndio Mwanzo 3 mstari wa 1 hadi wa 4. Hamtakufa hakika, maana yake acha neno la Mungu. Kisha mstari wa 5, maana Mungu anajua mtakapokula matunda ya bustani, matunda ya mti huu, mtafanyaje?
Mtafanana naye.
Mtafanana naye mkijua mema na nini?
Mkijua mema na mabaya.
Kwa hiyo anachosema hapo ni kwamba Mungu wenu sio mwema, amewazuia matunda ambayo yatawafanya mkue mfanane na yeye. Mkijua mema na mabaya, Mungu wenu sio mwema. Na hayo ndiyo yaliyopita kwenye akili ya wale watu, na kisha wakakubali, wakamwona Mungu ni mwovu na shetani ni mwema. Kwa hivyo makatazo yote ambayo Mungu ameyatoa leo, kwa nini watu wanayakanyaga? Kwa sababu wanaona Mungu si mwema, anachafua tabia ya Mungu. Amesema usizini. Shetani anasema Mungu wako sio mwema, amekuzuia raha ya zinaa. Yaani ukizini ndio unakuwa mstaarabu, mtu anayeonekana. Amezuia, akasema Mungu amesema hivi, hii ni ndoa takatifu. Lakini Ibilisi anasema hapana, maisha yako huku, huyu Mungu wako sio mwema. Amesema ya kwamba hiki, amesema zaka na sadaka ni mali yake. Shetani anasema hapana, Mungu wako sio mwema, haya yanakufaa kwa mahitaji ya familia yako, kwa ajili ya ada za watoto, kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya kuishi. Mungu wako sio mwema. Na hivyo ndivyo Ibilisi anavyopenyeza huo mshale wa kuchafua tabia ya Mungu wetu anapokutana nasi. Jihadhari, usimsikilize, usimpatie sikio. Anapokuongoza matatizo yanayokupata ayatafsiri kwamba Mungu sio mwema. Hiyo ndio tuliona awamu hiyo ya kwanza. Ya pili anayogia anayotumia ni udanganyifu, lakini yeye anasema hivi, atatumia ishara. Sema ishara.
Ishara.
Na ninaomba msikize vizuri leo hii sehemu ya tatu. Shetani wakati huu wa mwisho, bendera inayoitwa ishara itapepea juu ya mlingoti. Na Yesu alikuwa anajibu hoja ya wakati wa mwisho.
Alijibu hoja ya dalili za kuja kwake mara ya pili. Yesu hawezi kuja mpaka hiyo bendera ya ishara na maajabu ipepee juu ya mlingoti, na wanaoipepea wanaitwa Wakristo, wanaitwa manabii, wanaitwa mitume. Na ndio maana leo hawatakuja na kusema tu Yesu anaokoa, lakini watasema njoo uone miujiza ya Yesu. Lakini ukisoma kwenye Biblia, hata Yesu alipowatuma aliwaambia nendeni kapozeni wagonjwa, kafufueni waliokufa. Lakini hakuna mahali aliwaambia nendeni mtangaze. Badala yake alisema kawaambieni ufalme wa Mungu umekaribia. Hakuna mahali popote mitume katika kitabu cha Matendo ya Mitume walihubiri neno kwa kutoa mabango ya miujiza. Hakuna mahali popote. Yani utendaji ulitokea ilipokuwepo hitaji. Walipoona mgonjwa waliomba Mungu aingilie kati. Aliye na mapepo waliomba Mungu aingilie kati. Lakini leo wanaofanya leo, yani tangazo, appetite yao, yani inaitwa appetizer, inayoleta watu kama nyumbu wa Serengeti. Njoo kutana na muujiza wako. Keusi na kekundu, kicheza utaliwa. Ukristo mbaya, udanganyifu mbaya, umevaa vazi la Ukristo. Na Yesu alizungumza kabla ya tetemeko, alizungumza kabla ya njaa, alizungumza kabla ya magonjwa, akizungumza, yani anatoa tahadhari ya kwanza ni udanganyifu wa kutumia ishara. Sasa rudi tena Ufunuo. Ufunuo sura ya 12, zile mada ambazo zimesheheni mambo ya wakati wa mwisho. Ufunuo sura ya 12 mstari wa 9 na wa 10.
Yule joka akatupwa, yule mkubwa, nyoka wa zamani, aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote,
Ndio. Nyoka wa nini huyo? Aitwaye afanye nini? Audanganyaye ulimwengu wote, hata nchi,
akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Mstari wa 10.
Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwako wokovu, na nguvu, na ufalme wa Mungu wetu, na mamlaka ya Kristo wake.
ikisema, ndio, sasa ni wokovu mbinguni, na nguvu, ufalme wa Mungu wetu, Aha.
Kwa maana chini mshtaki wa ndugu zetu.
ametupwa Ametupwa. Yani shetani ambaye ni mdanganyifu alipotupwa, sasa ni wokovu. Sikiliza, unahitaji kuwa imara katika maisha yako ya Ukristo. Mtoe ibilisi mdanganyifu nje ya moyo wako.
Amen. Amina.
Ukimtoa nje, sasa kumekuwa na wokovu na ufalme wa Kristo na utukufu wake. Sasa anapofanya hivyo, Yesu alituambia kwamba atafanya ishara kwenye ile Mathayo 24. Hebu twende tumuone Ufunuo sura ya 13. Hapa ana washirika. Jana tuliona ana washirika wake wawili. Ufunuo 12 ni joka mwenyewe. Ufunuo 13 hapo ndipo kuna washirika wawili, mnyama anayetoka baharini na mnyama anayetoka nchi kavu. Hao ndio wapambe wake wakubwa anaowatumia. Na tulisoma yule mnyama anayetoka baharini, joka akampa uwezo na kiti chake cha enzi. Halafu tukaona anayetoka nchi kavu anatumia uwezo. Angalia mstari wa 12 Ufunuo sura ya 13 mpaka ule mstari wa 14. Angalia huyu washirika hawa watatu, utatu mchafu, joka, mnyama, nabii wa uongo, wanachokifanya.
Naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake.
Ndio hiyo, wanatumia uwezo ule ule, maana ule mnyama wa kwanza ameutoa kwa joka. Joka ndiye muasisi anayetoa mamlaka na uwezo kampa mnyama wa kwanza, na alafu huyu wa pili na yeye anatumia uwezo wa mnyama yule wa kwanza. Kwa hivyo kwa lugha nyingine wanafanya hayo kwa mamlaka ya shetani. Sasa angalia anachokifanya.
Naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake.
Aha.
Naye aifanya dunia na wote wakao ndani yake wamsujudie mnyama
Huyu mnyama wa pili huyu ndiye anayeuandaa ulimwengu, anayeuhadaa ulimwengu, anaodanganya ulimwengu waingie kwenye kinyang'anyiro cha ibada kwa joka. Sasa angalia anachokifanya. Anafanyaje huyu?
Ambaye jeraha lake la mauti lilipona, naye afanya ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni.
Anafanya ishara namna gani?
Kubwa,
hata kutoa moto ushuke kutoka wapi?
Mbinguni uje juu ya nchi mbele ya mwanadamu.
Unajua Unajua hii tunayoiona inaendelea leo kwenye mitaa yetu Mwanza, kwenye televisheni ya ubabaishaji unaoendelea wa miujiza na ishara feki. Unajua hicho bado ni cha mtoto. Hebu fikiria, tuko hapa Mwanza mjini, halafu amekuja mtu anaitwa mtume ama anaitwa nabii, halafu akasema, Yesu, waoneshe watu hawa uwezo wako, shusha moto kutoka juu kama wakati wa Elia. Halafu ukaona wingu la moto linashuka. Hatutagawanyika hapa? Mjadala utakuwa hivi, ni mtu wa Mungu huyo ama sio wa Mungu? Nasema kama sio mtu wa Mungu, mbona moto ulishuka? Leo utaelewa kinachofanyika ni nini leo, kwa sababu Biblia iko wazi. Anatumia ishara za uongo. Unajua Biblia ikisema ni uongo, ni uongo. Hakuna cha moto wala hakuna cha nini. Yaani wakati watu wanaona ni moto, wanaona ni joto la moto, hakuna moto. Nisikilizeni ndugu zangu wapendwa, Ibilisi hana uwezo wa kuumba hata mchanga. Na utakuja kuona anavyotumia hizo ishara mchana huu wa leo, kwa sababu Mungu wetu anataka tuweze kuelewa yeye ni muongo, ni ishara za uongo. Na kama hatujafikia hapo, tayari watu wameshagawanyika. Kama watu walifunga safari wakaenda kunywa kikombe Loliondo. Sio ninyi, ni wale ambao hawajaja. Na hicho ni kikombe tu. Hebu fikiria wale watu waliokunywa kile kikombe wangelipona pressure, wangelipona kisukari, wangelipona saratani. Hivi nani leo angeweza kusema hiyo nguvu imetoka kwa nani? Nani angelisimama kanisani akasema? Na huo ni udanganyifu wa kiwango cha chini. Kuna udanganyifu mbele yako na mbele yangu ambao Biblia inasema, yani kwa jina la Yesu wataamrisha moto ushuke. Na kwa sababu watu wakishaambiwa tu kwa jina la Yesu wanafikiri ni Yesu ndio anafanya, na halafu wanafikiri ni moto. Hakuna cha moto hapo, ni Ibilisi mwenyewe. Mtakuja kuona kila ambacho Ibilisi amepandikiza, udanganyifu ambao unafanyika leo, halafu watu wanakodoa macho, oh, alama ya mnyama inakuja, wakati tulishakuwa wahanga siku nyingi kwa vipisto. Hajatumia hata mitambo mikubwa, ni pisto tu, hata nyuki ya bomu hajatumia. Yaani tunahitaji kuelewa neno na neno peke yake.
Amen.
Neno na neno peke yake.
Amen.
Bila neno hakuna mjanja. Hayupo. Hayupo hata mmoja. Anafanya ishara mpaka moto ushuke wapi? Mbele za macho ya wanadamu. Hebu nenda uone na anafanya, malizia mpaka mstari wa 14.
Naye awakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama.
Kwa nini? Kwa hiyo anatumia ishara ili kuwakosesha. Anatumia miujiza kuwaaminisha uongo. Ndio lengo la miujiza. Ndio lengo la miujiza hiyo. Yaani maajabu, kama wewe ni Mkristo leo ndani ya kanisa unapata washawasha ya kuona ishara, washawasha. Siku sio nyingi hautadumu. Hautabaki. Watu wenye washawasha ya miujiza na ishara hawawezi kubaki. Kwa sababu Biblia inaeleza jambo moja la pekee, atawakosesha wanadamu kwa ishara anazozifanya. Nenda Ufunuo sura ya 16. Ufunuo sura ya 16 anzia mstari wa 12. Uone ili pigo la sita lilipopigwa halafu pakakauka. Tutakuja kuiona hiyo nafikiri siku ya Sabato. Uone jemedari Yesu Kristo anapo prepare njia, anapoiandaa njia. Na unajua hawezi kujua Armageddon ni meza tu, ni msosi hapo. Na yeye anafanya hatua zake za mwisho mwisho, juhudi zake za mwisho mwisho kushikilia akili za watu kwenye uongo. Shetani huyo, lakini Bwana amekwisha tuonya mbele.
Amen. Amen. Na huyo wa sita,
Wewe ukashika chupa ya pombe halafu naambia Mungu, ingilia kati hii chupa, kwa kuwa unajua pombe haifai, hebu chupa ipasuke. Haipasuki. Utakunywa na itaenda kwenye mwili wako.
Ni vitu vya ajabu sana. Naye akamimina kitasa kile cha sita, Ufunuo sura ya 16 mstari wa 12 mpaka mstari wa 14.
Na huyo wa sita akamimina kitasa chake juu ya mto wa ule mkubwa Frati.
Mto Frat. Leo uache tu hivyo mto Frat leo, uache tu hivyo. Halafu ikatokea nini?
Maji yake yakakauka ili njia itengenezwe mfalme atokae katika mawio ya jua, Nikaona roho tatu za uchafu,
atokae mawio ya jua, yani mashariki. roho tatu za uchafu
zilizofanana na vyura, zikitoka katika kinywa cha yule joka.
zinafanana na vyura, Moja, joka,
na katika kinywa cha yule mnyama,
yule mnyama aliyetoka majini. Tatu,
na katika kinywa cha yule nabii wa uongo,
yule mnyama mwenye pembe mbili anayefanya ishara. Ndio maana hapa anaitwa ni nabii, kwa sababu anafanya ishara za uongo. Aha.
Hizo ndizo roho za mashetani,
hizo ndizo za joka mwenyewe hizo,
zifanyazo ishara ni zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote, kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi.
ndio Yaani Ibilisi amekusudia kutumia ishara ili kuwakusanya katika ile vita kuu ya Harmagedon. Ishara itachota magogo na magogo, watu watakokotwa kama nyumbu wa Serengeti bila kujua. Ndio maana lazima hili lisemwe, kwa sababu kuna silaha Yesu ametupatia ya neno, na ametujulisha mapema kwamba shetani atafanya miujiza, lakini sio ya kweli, ya uongo. Maana anasema ili awadanganye, maana yake si kweli hicho anachosema, ila macho yako na masikio yako yataona kama ni kweli, si kweli. Sasa ngoja kidogo uone. Ngoja tutembee tuone, tukague udanganyifu. Uone ambavyo watu wanadhani ni kweli, kumbe sio kweli. Kwanza, kwa nini anatumia neno hili ya kwamba roho tatu zilizofanana na vyura? Eti ni roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura. Kwa hiyo leo akikwambia wanyama wanaoliwa wachafu utapeleka chura. Hapo kuna kitu. Unajua Yohana ameandika ujumbe huu katika kutumia lugha nyingi na uelewa wa Agano la Kale. Na ndio maana ukiweka kwa lugha ya Kisukuma na uelewa wa hapa Mwanza, lazima tu utafute tafsiri isiyokubalika na Biblia. Yohana anapotumia neno roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura, anakurudisha akili yako urudi mpaka ikulu ya Farao. Kwa nini? Sikiliza vizuri. Hivi Mungu alitoa mapigo mangapi pale Misri? Mapigo mangapi? Mapigo 10. Sasa sikiliza, pigo la kwanza ilikuwa ni maji yote kuwa damu. Pigo la pili ilikuwa ni vyura. Sasa ngoja uone kitu cha pekee. Uone Yohana anavyoandika kitu hiki. Anaturudisha hilo pigo la pili. Ni nini anachokisema? Ngoja sasa uone kitu ambacho kinasemwa hapa. Hebu nenda Kutoka sura ya 7. Nenda Kutoka sura ya 7. Alafu usome ule mstari wa 10 hadi mstari wa 12. Siku ile wakati wanaenda kujitambulisha kwa Farao, Musa na Haruni, Mungu aliwaambia ya kwamba akiona shaka, hebu tupa hiyo fimbo halafu itakuwa nyoka. Hebu tuanzie hapo uweze kuona kwamba Mungu anafanya ishara na shetani anafanya ishara. Mungu anafanya miujiza, shetani anafanya miujiza. Sasa hivi katikati ya hivi vitu viwili tunahitaji kuweza kuona utofauti ulioko bayana. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 7 mstari wa 10 hadi 12.
Basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao.
Aha.
Wakafanya vivyo kama Bwana alivyowaambia.
Ndio.
Haruni akaibwaga fimbo yake chini mbele ya Farao.
Aha.
Mbele ya watumishi wake.
Ile fimbo Fimbo ikawa nyoka.
ikawa nyoka. Ndipo Farao naye akawaita wenye akili.
Aha.
Na wachawi.
Na wachawi.
Na hao waganga wa Misri wakafanya vivyo kama uganga wao.
Wakafanya na wenyewe mambo yao.
Wakabwaga chini kila mtu fimbo yake.
Aha.
Nazo zikawa nyoka.
Zile fimbo zao nao zikawa nyoka.
Lakini
naomba usikize vizuri hapo. Lakini
Fimbo ya Haruni ikazimeza fimbo zao.
Fimbo ile ya Haruni ikazimeza fimbo zile zote. Angalia mstari wa 13 sasa.
Moyo wa Farao ukawa ni mgumu, asiwasikize kama Bwana alivyonena.
Moyo wa Farao, wale waganga na wachawi na watu wa Farao wale walitumika kufanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Sasa swali linabaki, unajua ukisoma haraka unaweza usielewe kinachosemwa hapo ni nini, kwamba ile fimbo ya Haruni ambayo Mungu alisema ikitupwa itakuwa nyoka, na wao nao wakaigiza muujiza huo, fimbo zao zikawa nyoka, lakini sasa ile ya Haruni ikameza vile vinyoka vyote. Sasa swali linakuja, zile fimbo zilikuwa nyoka? Jibu liko wazi, hapana. Ila kwa sababu Farao na watumishi wake walikuwa chini ya udanganyifu, waliona ni nyoka, lakini hapakuwepo na nyoka hapo. Na ndio maana nyoka alikuwa ni mmoja tu ambaye Mungu ndiye anayeweza kufanya kutoka hiki kuwa hiki, ama kuleta kitu ambacho hakikuwepo, maana ndiye muumbaji. Ile fimbo ya Haruni Mungu aliumba akawa nyoka hai, mwenye uhai, mwenye damu, mwenye kila kitu.
Amina.
Lakini zile nyoka zingine zote ilikuwa ni za plastiki, hazina uhai. Ina nini? Bahati nzuri hawa watu wa Mungu hapa wameweka maua yenyewe original. Umewahi kuona yale maua yanayotoka viwandani? Ukiona kwa mbali rangi yake, kila kitu yanafanania kabisa na aliumba Mungu. Huwa nawaambia watu wa Mungu siku zote ya kwamba tutadanganywa sisi ni maua, lakini nyuki hadanganyiki. Hujawahi ona nyuki anatua kwenye haya maua ya kiwandani, hadanganyiki ngo. Anajua maua feki na original. Kwa hiyo ndio maana wanazungumza na vijana wale ambao wanajaradia makalio, wanajaradia nyusi, wanajaradia nywele, yani wanakuwa feki. Wa vijana wajinga ndio watadanganyika, sio nyuki. Sio nyuki. Yaani unajua kwenye haya maisha haya kujaradia ni kwingi mno. Watu wa Mungu hawajaradiwi. Kwa hiyo Mungu ndiye aliyeumba yule nyoka kutoka kwenye kafimbo ya Haruni, lakini wale ilikuwa ni ubabaishaji, na kwa macho yao walidhani ni nyoka, hapakuwepo na nyoka hapo. Na ndipo nyoka yule aliyeumbwa na Mungu akameza, kisha ikawa fimbo, mambo yakaendelea. Na ndivyo anavyofanya leo. Ukisikia watu wanasema huwa kuna gari inapita usiku wa manane hapa inaunguruma, ni ya wachawi. Hakuna cha gari pale wala hakuna cha injini. Ni Ibilisi mwenyewe tu ndo anatengeneza mungurumo, masikio yako yanasikia, unafikiri ni gari. Na ukiona hivyo unaweza ukaona inataa, watu wamekaa mule ndani. Ni masikio yako na macho yako, hakuna cha gari hapo. Unapoona anasema ataagiza moto ushuke, hakuna moto hapo, hawezi kuumba moto. Mwenye kuumba moto ni Mungu. Na sasa ngoja uone alichokifanya. Amewaaminisha watu ya kwamba wana uwezo wa kuua mtu, wewe usimuone, lakini yuko hai mahali fulani. Mkazika eti ni mgomba, halafu mahali fulani eti anawaona, na ana jina maarufu anaitwa nani huyo? Msukule, ama jina jingine Mzuka. Na watu wameamini hivyo, masimulizi ya namna hiyo. Lakini ukisikiliza Biblia hakuna kitu kama hicho. Mniangalie vizuri, mniangalie vizuri. Kwa sababu hizo ndio njia za Ibilisi za awali, kuwadanganya watu kwa Ibilisi kufanania kuja kwa Yesu mara ya pili. Lakini kabla ya hapo atatumia umizimu kwamba roho haifi, Sikilizeni watu wa Mungu, Ibilisi hana uwezo eti wa kutufanya sisi mwanadamu tumzike, lakini kumbe ni gogo, kumbe anaishi Gamboshi. Hana uwezo huo. Na leo tuna Wakristo wengi wametapeliwa hivyo. Ayubu sura ya 7. Ayubu sura ya 7 mstari wa 9 na mstari wa 10. Unajua ukisikiliza Biblia uwatakase kwa ile kweli. Acha maneno ya wanadamu. Ibilisi amekusudia kukamata akili za wanadamu. Ayubu sura ya 7 mstari wa 9 na mstari wa 10, msomaji.
Kama vile wingu likomavyo na kutoweka, ni vivyo huyo ashukaye kuzimuni hatazuka tena kabisa.
Na kutoweka, Hivyo anayeshuka kaburini hawezi kutoka kaburini. Mstari wa 10,
Hatarudi tena nyumbani kwake,
wala hatarudi nyumbani kwake, aseme nimekuja.
wala mahali pake hapatamjua tena.
Hawezi kurudi nyumbani agongee watu madirisha. Hawezi kurudi, hawezi kuzuka. Hakuna kitu kinaitwa mzuka kwenye Biblia. Ni ushirikina unaandaliwa. Kwa hiyo watu wanapoangalia hiki, sikilizeni Biblia, uwatakase kwa ile nini?
Kwa ile kweli.
Neno lako ndiyo nini?
Ndiyo kweli.
Ndio maana Wathesalonike anasema watumishi wake wanajibadilisha wawe watu wajumbe wa nuru, wakati hawana nuru yoyote. Ibilisi anaweza kuigiza sauti ya babu yako mpaka akaja kwa kimo cha babu, kama alikuwa fundi seremala akaingia kwenye karakana akasukuma randa, ukampikia ugali ukaona anakula, na mkakaa naye ukafikiri ni babu yako, mganga amemrudisha. Hivi sema tu ukweli, hata wewe kama ana uwezo wa kurudisha hao watu, mbona hajafufua makaburi ya kwao? Anampenda sana babu yako kuliko babu yake yeye.
Si kweli.
Unajua ukiamua kuliwa, liwa tu. Hapo ni business. Wenzako hapo ndio ajira, ndio kihoteli chake hicho. Na hivyo leo tuna Wakristo wanaoamini katika mizuka na misukule, wameacha Biblia, wanatembea na Ibilisi. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. So unaona, mbona wamenyamaza?
Wamenyamaza, wanasubiri tuseme sisi.
Niliwaambia ya kwamba tuko kwenye wakati wa hatari. Shetani amesimama juu ya mchanga, anapiga vita na anatumia udanganyifu. Leo watu wanaamini mizuka. Tunashukuru tu kwamba serikali yetu haiamini katika mizuka.
Amen.
Serikali haiamini hivyo. Leo wetu Wakristo wanaamini mizuka, wanaamini misukule. Ndipo nikakumbuka kwa nini wakati wa COVID viongozi wa dini walilegea viuno, wakagongana magoti, Mungu akainua John Pombe Joseph Magufuli, tukamwendea Mungu. Mungu anajua kuinua watu wake. Leo Wakristo ndio wangewaambia watu hakuna mzuka, ndugu yetu amezikwa, amezikwa. Huo uwezo shetani hana. Lakini kwa kuwa umejiweka chini ya nguvu zake, mnapofukua hivyo, anawakua tayari mko chini ya utawala wake, mtaona mgomba. That's the challenge we have. Hiyo ndio changamoto tuko nayo. Hana uwezo. Ukizika mtu amekufa kabisa. Sio kwamba kwa amechukuliwa msukule. Hakuna kitu hicho. Huo ni umizimu. Na ndio hubiri lake la kwanza, hamtakufa hakika. Na sio tu hawa walioongoka. Leo Ibilisi ana waongofu wengi, lakini wanaitwa Wakristo. Ndio maana atalipeleka neno lake. Huo ni ujumbe wa saa ya hukumu. Neno litatutakasa, litatuweka huru. Neno lake. Hawatazuka wala hawatarudi nyumbani mwake. Hakuna kitu hicho. Huyo ni shetani tu ndio anaigiza. Na ndio naona leo watumishi wake Ibilisi, unajua ni ajabu sana. Anakaa, unajua wakati ule Yesu alipomfungua yule mama aliyekuwa kama na kibiongo, hakikuwa kibiongo, Ibilisi alikuwa amejipachika hapo. Kwa hiyo watu wakiona na madaktari wakati ule wanajua ni shida ya viungo. Ngoja niwaambie ndugu zangu wapendwa, unajua hiyo tunaizungumza kama kitu cha kawaida. Ibilisi ataleta ndani ya muonekano wa maisha ya mtu, anaona kama vile ana saratani, anaenda hospitalini, vipimo vya wataalamu wakina Dr. Maginga vitasema ni saratani. Na kwa sababu hakuna akili ya mwanadamu na vyombo vya mwanadamu vinaweza kumbaini shetani, ni neno tu, neno la Mungu peke yake. Kwa hiyo wanajua huyu amekuwa diagnosed with terminal cancer. Kwa hiyo sasa anabaki hapo. Kesho anakuja mtumishi wa Bwana, hey, njoo uone muujiza wako wa saratani zinapona, vilema wanatembea, viwete wanakuwa hivi. Oh, haleluya! Halafu sasa huyo ni dada yako huyo, umeenda Ocean Road, anapata tiba, amepigwa mionzi, saratani unaona ni yaani, unajua ibilisi ni ajabu sana na usijue. Halafu anakupeleka kwa yule mtumishi wake, halafu anaweka mkono wake, kile kidonda kinafunga, kila kitu kinakuwa sawa. Mniambie leo, nani atakayeelewa kwamba hapo ni muujiza feki? Haikuwa saratani, alikuwa ni ibilisi. Nataka niwaambie, ibilisi hajaruhusiwa kwa akili mpaka kwa maili hizo, bado muda bado, lakini tutagawanyika yatakapotokea. Ndio maana mpaka leo watu wanaamini ujauzito unaovuka miezi 9, na ni Wakristo. Ni Wakristo. Wanasema ibilisi alikuwa amemfanya ana ujauzito, tena wameshika mic, eti ana ujauzito ulikuwa umeshaenda miezi 12. Tembo huyo. Lakini nini? Vini macho vya ibilisi. Na ndio maana kuna masimulizi, nilienda chini ya bahari, basi watu wanatega masikio, anapewa maiki, nikawaona kule fulani. Hakuna maisha huko. Ibilisi anachokifanya kwa kuwa uko chini ya uwezo wake, anatengeneza mazingira kama wanaotengeneza saruni, kama wanaotengeneza garden. Unaona uko ndani ya maji, sio ndani ya maji. Na ukishika hivi unaona umeroa. Hakuna huko kuzimu, hakuna maisha. Hakuna masimulizi ya mtu aliyepelekwa akapelekwa chini ya ziwa Victoria, sasa anarudi anatusimulia aliyowakuta kule. Msiwape watu hao maiki, wako chini ya wakala wa shetani. Mumuonye kwa mujibu wa neno la Bwana, afunge mdomo.
Amen. Kimya.
Msitumie nafasi hiyo kwa ajili ya kumtukuza ibilisi ndani ya nyumba ya sala.
Amina.
Mpeleke nyumbani kwako na familia yako. Wazee wa kanisa, wachungaji tulioko hapa, msiwape watu nafasi hiyo. Hapo ni shetani anatukuzwa. Mnamleta shetani ashike maiki, anasimulia mambo ya kwa ardhini kule katika bahari, sijui ya wapi. Mnapoteza watu wa Bwana nafasi yao. Mbingu zinasema na uzima milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyetumwa. Hao watu walipaswa wasikie neno la Mungu aliye hai, wajue Mungu wao anaokoa. Halafu watu wanapatia habari za shetani za uongo. Ndio maana kuna watu leo wanasema wewe unaitwa nani? Naitwa Kisimba. Amebabaishiwa jina, akababaishiwa na sauti. Sasa ni Mbezi Kisimba. Ni la kiume. Unaitwa nani? Naitwa Ashura. Haya ni jina la kike hili. Na ni Wakristo hao. Na kwenye Biblia nzima hakuna mahara Biblia imesema malaika wana jinsia. Hakuna mahara popote kwenye Biblia. Lakini leo Wakristo wa leo wanaamini kuna majini ya kike na kuna majini ya kiume, eti yanalala na wanawake, yanalala na wanaume, eti ameolewa na mwanamke, ameolewa. Wapagani, wapagani walioiacha neno, walioacha neno. Na Ibilisi ana mawakala wengi, bila kujali ni mchungaji, bila kujali ni mwinjilisti, bila kujali ni shehe. Watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Atafanya miujiza, atafanania mambo mengi mno. Kitakachotuokoa neno.
Amen.
Imeandikwa.
Amina.
Ndicho hicho. Mungu wetu ametutia moyo, ndio peke yake.
Kwa nini anaruhusu hao watu wafanye miujiza tena kwa jina lake? Si mnakumbuka Yesu alisema kwenye Mathayo 7 mstari wa 21 hadi 23, akawaambia si kila mtu aniambiaye Bwana atakayeingia katika ufalme bali ni wao wafanyao mapenzi ya Baba yangu aliyoko Alafu mstari wa 22 akasema wengi wataniambia hatukufanya nini?
Bwana Bwana wangu, mbinguni. Ishara
kwa jina lako, na kwa jina lako pepo, na kwa jina lako miujiza mingi.
tukatoa
23 akasema atawaambia waziwazi, ondokeni kwangu, siwajui ninyi mtendao nini?
Uovu.
Uovu. Ndio maana mambo ya miujiza na ishara, wasio na Biblia tu ndio watakaosadikishwa. Yaani hatupimi watu kwa kufanya miujiza kwamba huyu ni mjumbe wa Bwana, badala yake uwatakase kwa ile kweli. Na Isaya 8 mstari wa 20 anasema waenende kwa sheria na Ikiwa wasemi sasa neno hilo, bila shaka kwa hapana
ushuhuda. asubuhi.
Yesu anachoeleza hapa ni nini? Kuna watu wataitumia jina lake wakati wanatumia nguvu za shetani. Watasema kwa jina la Yesu watatoa pepo, kumbe wanababaisha wao, shetani ni wakala wake, na hivyo wameamua kuwapagawa watu, halafu wanakuja kwa wajumbe wake, halafu wanasema kwa jina la Yesu toka pepo. Ndio maana unaona ibada za madhehebu mengi ya Kikristo leo, ibada haishi mpaka mapepo. Yaani mapepo ndio nafasi kubwa sana. Lazima watu waangushane ndani ya nyumba ya ibada. Leo nyumba ya ibada imekuwa kuangushana na mapepo. Mapepo leo. Lakini kwa sababu watu wamedanganyika, wanadhani huyo ndio mtumishi wa Bwana, na hivyo lazima itokee hivyo. Kwenye makambi moja kuna mchungaji mmoja naye alikwisha athirika. Alipohubiri siku ya kwanza, kesho yake ambayo ni Ijumaa, alipoona watu hawajaanguka na mapepo. Na unajua, ngoja niwaambie kitu, ukiona mchungaji anafuatwa sana, kila akienda watu wanaanguka na mapepo, weka akili yako. Kwa sababu Mungu anapoandamana na watu wake, muujiza ambao mbingu anautazamia ni watu kujisalimisha kwa Kalvari. Badiliko la tabia ya Mungu kwa mtu huyu. Sasa alipoona, maana alikuwa na mchungaji mwingine, inaonekana mbingu zilikuwa zimeshikilia hapo. Siku hii ya Ijumaa, na yeye ndio alikuwa mnenaji mkuu, alipoona ya kwamba watu, no, siku ya Sabato, alipoona ya kwamba watu hawajaanguka, na yeye hiyo ni sehemu ya umaarufu wake, akafanya harambee. Akasema wote wale mapepo hapa leo, leo waje wote mapepo hapa, yatatoka yote. Umepewa muda alihubiri neno, wewe unaanza kuita wito wa mapepo. Yaani unajua vitu vingine hata sielewi kabisa. Umepelekwa kwenye mkutano ukalihubiri nini?
Neno la Mungu.
Mapepo unatoa wapi hapa? Kama sio wizi. Alipofanya hivyo, ili Bwana naye ajitukuze, akaondoa wingu lake. Robo tatu ya makambi walipagawa. Nisikilize vizuri. Walipagawa, wakaanguka na mapepo. Ilikuwa ni karibu saa 7. Sasa kwa kuwa ni biashara yake imefika, akaanza kukemea, kaanza kuombea, kaanza kukemea. Saa 8 wenzake akasema uliyakoroga, endelea kuyanywa. Wakaenda lunch. Saa 9 anakemea, akiimba na yenyewe anaimba. Wewe unashangaa leo ibada gani ya mapepo hii ambayo eti tunaimba nyimbo? Nyimbo. Tunapokezana mbele ya mapepo na nyimbo juu. Ikishangira chikoraki. Hivi tunafanya matambiko hapo, tunafanya kitu gani? Ni Biblia gani ambayo uliona tangu Yesu mpaka mitume eti waliwahi kukaa hapa na mapepo, sasa wanapokezana nyimbo, wimbo namba 10, wimbo namba 21, halafu na maombi? Sijawahi ona ujinga huo katika maandiko matakatifu. Ujinga huo katika maandiko matakatifu. Na ndio maana mtu akianguka na pepo hapa, msihangaike naye. Ni Yesu ndiye ameingilia katikati. Mtoeni kwenye mkutano, pelekeni kwenye kanisa, irudini kwenye ibada. Yesu aliyeingilia kati ndiye atakayemfungua. Unajua.
hivi entertainment ya Ibilisi ni kuhamisha akili zetu twende kwa mashetani, na anapenda hali hiyo. Leo ibada gani hii? Muda wa kumsikiza Bwana. Eti tumefanya kilinge, sasa tunapunga pepo. Na kuna watu kanisani wanafahamika wenye karama ya utoaji wa mapepo. Wewe nikukuti. Kanisa hili Mungu hajatoa karama ya mapepo kwa mtu. Amesema ishara hizi zitaandamana nao waaminio. Kwa jina langu watafanyaje?
Watatoa pepo.
Watakunywa kitu cha kufisha hakitafanyaje?
Hakitawafisha.
Ile ni uwezo wa Mungu katika utume. Hata kama ni kijana Pathfinder, ni barozi, ni mwanamke, ni nani, akiwa hapo kazini, Ibilisi akainuka, watamuita jina la Bwana na Ibilisi atatawanyika.
Amen.
Hakuna specialist wa utoaji wa mapepo kwenye hili kanisa.
Amen.
Hatuna wapunga pepo kwenye kanisa hili.
Haleluya.
Na ushindwe kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Kutapeli watu wa Mungu eti una nguvu za utoaji wa mapepo. Katoe kwa mke wako na mume wako. Unakuta mtu familia yake ana wateja wa mapepo hapo nyumbani. Kachukue kibali basi ufungue zahanati. Udanganyifu mkubwa ili wakuone wewe uone kwamba ni wapekee. Hakuna chochote hapo. Ikafika saa 10, mchungaji wa mtaa ule akaona huyu atakufa. Akaenda akamwambia, Pastor, inuka. Twende ukale. Kamshika Tanganyika jeki.
Ndio.
Peka ule wewe.
Ndio.
Jinga.
Ndio.
Kaenda akala. Baadaye Yesu ndo akaingia mwenyewe wakiwa wenyewe huko. Unakuta mtu amekomaa eti ameshikilia kifua, amekamata na shingo kwa jina la Yesu na kitabu cha Biblia juu. Biblia sio ilizi. Utakumutwa. Kama Israeli walitekwa na wamepeleka sanduku la agano nyikani, wakapigwa na wakatekwa, ile sanduku likachukuliwa. Sembuse unachosema Biblia na agano ndio sanduku la agano ndio Mungu Yesu alisema nitaketi hapo. Linapochukua sanduku la agano sio kwamba Yesu ametekwa. Muulize Belshaza alipojaribu. Oh, ukisikia kitu kinauma, sogeza Biblia kwenye kichwa. Biblia sio ilizi. Watakase kwa ile kweli, neno lako ndio nini?
Ndio kweli.
Ndio kweli. Kwa hiyo kwa nini anasema Yesu anatueleza hivi? Kutoa pepo, sijui kufanya maajabu, halafu na ishara. Sio kwamba huyo ni mtu wa Mungu. Ndio aliyesema yeye mwenyewe kwenye ile Mathayo 7:21-23. Atasema ondokeni kwangu. Na yeye kama ameruhusu watumie jina lake vibaya, mwenye jina ameruhusu. Swali ni hili, kwa nini ameruhusu? Soma mafungu haya ya mwisho watu wapate kupumzika. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Amen.
Hebu sikiliza. Kwa nini Mungu ameruhusu jina lake linajisiwe na hao wanaoitwa Wakristo wakiendelea kuitaja jina wakati hawajatubu?
7.
Kumbukumbu la Torati sura ya 13 mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa 3.
Ndio.
Biblia inasema nini?
Kukizuka katikati yako nabii.
Akitokea mzuka anaitwa nabii.
Ndio. Kukizuka katikati yako nabii au mwotaji wa ndoto.
Na leo wamezuka sana leo. Siku hizi nao kuna waotaji wa ndoto ambao wanaamini sana ndoto kuliko Biblia. Na mimi wanashangaa ni pastor, nilipiga niliota ndoto nikaona hiki na kile, nikaona sasa imekuwaje? Sasa nataka kufahamu. Mimi ndio Danieli wako nikutafsirie. Yaani watu badala ya kuhangaika na neno, eti wanahangaika na ndoto. Hii kizazi kimetokea wapi hiki? Biblia inasema watakase kwa ile ndoto.
Hapana.
Sasa hizi ndoto unakomaa nazo, uliona unatembea hewani hauna mabawa. Mimi nimekutafsirie ndoto za mtu aliyeshiba wali maharage. Hebu soma.
Sawa.
Wewe nenda chooni utakuwa sawa sawa. Aha. Soma.
Kukizuka katikati yako nabii au mwotaji wa ndoto, akikutolea ishara au ajabu,
Nabii au mwotaji wa ndoto akakutolea ishara na maajabu,
ikatukia hiyo ishara au hiyo ajabu aliyokuambia,
na ikatukia hiyo ishara na maajabu, watu wakafikiri ni ya kweli, kumbe ni ya uongo. Aha, ndio
akisema, na tuifuate miungu mingine asiyoijua,
unajua lengo lake ni ile ile, ni kukupeleka kwenye miungu mingine asiyoijua Israeli. Aha, ndio
tuitumikie hiyo. Wewe usiyasikilize maneno ya nabii yule au yule mwotaji wa ndoto, kwa kuwa Bwana Mungu wetu.
usisikilize maneno ya watu hao wala hao waotaji wa ndoto. Kusema ngoja, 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 hapo nataka wasikie vizuri. Kwa nini amewaruhusu wazuke? Na unajua anawaambia Waisraeli watakaotokea ndani yao, sio kutoka kwa Wahiti wala Wayebusi wala wa Kanani. Kwa Waisraeli wenyewe. Mungu alishamwambia Musa, watainuka watu wakijitangazia ni manabii tena wanaotoa ndoto. Na ndio tunao leo. Wanainuka wanajiita wenyewe, mimi ni nani? Mimi ni mtume. Mimi ni nani? Mimi ni nabii. Ukisoma Biblia yote hakuna, nisikilizeni, hakuna nabii yeyote aliyejiita nabii. Ni wafuga minyoo tu wa karne hii ya mwisho. Hakuna mahala popote walivyojiita hivyo. Ila watu walipowaona, waliona uwezo wa Mungu ndani yao, waliona maisha yao ya kujikana na dhambi, waliona jinsi ambavyo walikuwa watiifu wa neno la Bwana na vile Mungu alivyowatumia. Hawajawahi kuwa na madai hayo wao wenyewe. Na hata mjumbe Ellen G. White hajawahi kujiita nabii. Watu walioishi naye wanakiri maisha aliyoishi, maneno aliyosema wanakiri sio yake. Leo eti amekuja mtume, ni kanisa la nabii fulani. Ni rahisi sana kwa neno la Bwana kuwajua, hahitaji kwenda chuo cha theolojia. Watakase kwa ile kweli, neno lako ndio nini?
Neno lako ndio kweli.
Aha, soma usikie hiyo na anayosema hapa.
Kwa kuwa Bwana Mungu wenu
Kwa kuwa Bwana Mungu wenu anawajaribu
yuwajaribu apate kujua kwamba mwampenda Bwana Mungu wenu
kwamba mnampenda Bwana Mungu wenu
kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote.
mioyo yenu yote, roho zenu zote.
Tembeeni kwa kumfuata Bwana.
Na ngoja, hiyo ni fungu la 4. Usifikiri mimi sijui ninapokuambia. Wewe umeenda la 4, nimekwambia mpaka la 3.
Amen.
Usije ukaleta mashingwengwe. Aha. Kwa nini ameruhusu hao watu wataje jina la Bwana, wafanye ishara miujiza? Amesema Bwana Mungu anawajaribu. God is on testing you, kwamba mtafuata miujiza na maajabu au mtampenda Mungu. Leo watu wanapenda miujiza na maajabu, hawampendi Mungu. Ndio maana amewaruhusu katikati yetu wainuke kama uyoga, ili akili ya mwanadamu ipimwe. Atamshika Mungu, atampenda Mungu ama miujiza. Sasa kwa kuwa ulienda huko, msomaji, malizia hilo la 4.
Ndio.
Mungu anatoa wito, anasemaje? Tembeeni, tembeeni.
Tembeeni kwa kumfuata Bwana Mungu wenu,
Ninyi tembeeni kwa kumfuata Bwana Mungu wenu, sio miujiza na ishara.
mcheni na kushika maagizo yake
Cheni na kushika maagizo yake, na kuisikia sauti yake.
na kuisikia sauti yake, nanyi mtumikieni na kushikamana naye.
Tumikieni, tumikieni Bwana na kushikamana naye. Msishikamane na miujiza, msishikamane na ishara. Tembeeni kwa kumfuata Bwana, mcheni yeye na kushika maagizo yake, mtumikieni na kushikamana naye.
Amina. Amen.
Wote waliompokea aliwapa uwezo, sio waliopokea miujiza. Waliompokea Yesu aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Hao ndio waliaminio jina lake. Mchana huu wa leo, na kama ni shauku yako Bwana katika silaha hii ya udanganyifu wa ishara na miujiza, ninakushukuru Baba kwa neno hili. Nisaidie nitembee kwa kukufuata wewe, nikuche jina lako, Na kutumikia kwa kushikamana na wewe. Simama tu pale ulipo jioni mchana wa leo. Mungu wetu atujalie katika neno hili ambayo ndiyo silaha tuliyobaki nayo tu. Neno anawaruhusu hawa mizuka wa manabii, mizuka wa mitume, ili kutujaribu kwamba tunampenda Mungu, tunalishika neno lake na tunashikamana naye tunapomtumikia. Bani ya Bwana iwe nanyi na jina la Mungu wetu litukuzwe.